Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ilikuwa siku ya kuwasha mishumaa siku ya leo. Tulikuwa tuna unyonge, tulikuwa gizani wote, namaanisha Mtibwa Sugar Football Club na Tanzania Prisons Sports Club. Wote tulikuwa wanyonge sana. Hakuna aliyekuwa ameshinda mchezo hata mmoja. Lakini tumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru ndugu yetu Lawena Nsonda, baba mzazi, baba kufanya kazi kubwa kwenye timu yetu, msiniambie kazi gani, lakini ni mmoja wa wadau ambaye simu yake ilipokuwa on ilifanya kazi. Naomba muitoe hii na naomba mpe pongezi zisikie Lawena Nsonda, baba mzazi. Lakini la pili, leo ni birthday ya CGP, mkuu wa jeshi la magereza hapa nchini, CGP Mzee Ramadhani Nyamka, happy birthday kwake kwa sababu vijana mpambana kwa ajili yake. Lakini mengine ni kwamba tulikuwa tunatafuta pingu yetu. Nilikuwa nazungumza mara kadha wa kadha kwamba nitafuta pingu yetu nani kwa kishieni. Hii ndio kampeni yetu msimu huu. Tutaitafuta pingu yetu mpaka ligi itakapomalizika. Tumeanza na Mtibwa Sugar siku ya leo. Tumepata pingu tatu, pingu yetu tumepeleka korokoroni mara tatu. Kwa hiyo hapa korokoroni mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kwa mechi inayofuata dhidi ya timu ya soka ya JKT Tanzania hapa hapa tarehe 24 mwezi huu. Kwa kama club nasema mafanikio tuliyopata leo ni mazuri. Niwaambie wana Tanzania Prisons sasa. Huu ndio uwanja ambao msimu uliopita ilikuwa ni sehemu ya kuzika watu. Na huu ndio uwanja ambao pointi tatu zinazokuja zitakuwa zikizikwa hapa. Akitoka mtu hapa basi marehemu atakuwa mpiga chafu. Kama club tuna mpango kila marehemu anayekuja hapa asipige chafu. Tuna mpango kwamba pointi tatu ziwe ngumu. Hongera kwenu wanahabari, mnafanya kazi kubwa. Na wapongezeni sana, mnatupa support kwa kipindi kigumu na kipindi kizuri. Lakini hongera kwa wachezaji chini ya benchi ya ufundi na Fred Felix Luzo pamoja na Jeshi Isaya. Hongera hapa. Kama club tumepanga kuchukua zote. Subiri tuone atakavyo.
Naitwa Ramadhani, ni shabiki kindakindaki wa timu ya Prison Tanzania. Kwa siku ya leo nina furaha sana kwa timu yangu kupata pointi ambayo tunasala na pointi 4. Namshukuru Mungu tumesogea, tumetoka chini tumesogea juu kidogo. Hiyo ni bahati sana kwetu na tunamshukuru sana Mungu. Ni ushindi, tunaahidi ni ushindi. Kweli tulipotea lakini sasa hivi Mungu amesaidia tumerudi.
Game inayofuata dhidi ya JKT pengine nini tutarajie?
Tunashukuru sana.
Kwa
Tutarajie ushindi kama leo na ushindi mkubwa zaidi ya huu hapa. Sio kusuasua tena kutoka comeback nyuma, hapana. Ni ushindi wa magoli mengi.
unadhani mlikwama wapi pengine kama sehemu ya mashabiki kutoisupport pengine mpaka timu inakuwa na matokeo ya kusuasua kwa mechi zilizopita?
Hapana, ni hali ya mchezo tu. Ni hali ya mchezo. Timu inapokuja na tuzidi kimchezo basi ndio hivyo. Lakini timu imerudi, tumepata matokeo, tunashukuru Mungu.
Ligi ni ngumu, ligi ina ushindani kama mwenyewe umejionea mwenyewe. Mtibwa ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri na mechi ilikuwa ya ushindani kweli kweli, na tulijua lazima iwe hivyo kwa sababu na wenyewe hawajashinda bado mechi. Lakini kikubwa namshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, tumepata alama tatu. Lakini kikubwa nilisema mapema kwamba ligi ni ngumu, kutengeneza timu si kazi rahisi, inataka muda na kuna wakati unafanya makosa, unarudia makosa, lakini bado si hatuchoki kama makochi kurekebisha makosa, hatimaye timu inakaa sawa. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanya makosa, lakini leo angalau si mengi, sio aina ile ambayo yamezoeleka kila siku ambayo tumefunga magoli ambayo ni tofauti na makosa ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo kwamba at least kwa mpembeni leo kwenye flanks leo kulikuwa kwa vizuri sana. Hatimaye nadhani tumepambana, tumecheza vizuri, tumefanya substitution ambazo tumezifanya na nadhani mmejionea wenyewe substitution ambazo tumezifanya pia tumekuja kuongeza nguvu kwenye timu, hatimaye tukapata matokeo mazuri. Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, ngumu kweli kweli, lakini kikubwa tunasema kwamba endelea kupambana, mwisho wa siku angalau tusogee katika nafasi za juu. Ya kikubwa tutaimarisha kwenye mambo ya kwenye defense kuhakikisha kwamba tufanye makosa ya kizembe, kwa sababu unapofanya makosa ya kizembe sote unazidiwa, lakini nadhani at least tunakwenda vizuri, tutapambana, tutaendelea kufanya marekebisho. Mimi naamini lazima baadaye huko mbele ya safari timu itakaa sawa.
Inatusikitisha sana, inatusikitisha sana. Kama hii mechi ilikuwa ndani ya mikono yetu, mechi tulikuwa tushaikamata, lakini tumefanya makosa mengi sana ambayo yametugharimu kuweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuona kwamba tunazifanyia kazi, kwa sababu kila siku tunasawazisha hili linatokea jingine, tukisawazisha hili linatokea jingine. Kwa hiyo tunao muda, tutarudi tutaenda kufanya kazi, tuone mbele huko itakuwaje, lakini kupambana, tunapambana katika game kama ulivyoona. Ni timu nzima, timu najua tatizo lipo kwenye defending. Kwa hiyo defending ni timu nzima, sio goalkeeper, sio mabeki, sio ma midfield, timu nzima. Tunapokuwa tuna mpira timu nzima tunatakiwa tufanye kazi ya defending. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko loose kwenye defending, ndio maana wamesawazisha magoli yetu. Maana tulikuwa tumetoka nyuma tunakwenda mbele, afu baadaye watu wanakuja wanatoka nyuma na wao wanakuja tena wanafunga goli la ushindi. Kwa hiyo kwenye defending hatuko vizuri, basi tutarudi kufanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba timu inakaa vizuri.
Unaiona wapi nafasi ya Mtibwa msimu huu kwa namna unavyoona msimamo ulivyo, nafasi ya 15 kwa sasa?
Mapema mno na mapema mno, mapema mno, mapema mno. Unajua hata mwaka jana unaweza kusema kwamba Geita alifanya vibaya sana raundi ya kwanza, lakini mwisho akaja kumaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo hii ni ligi kama mbio za marathon, lakini tujitahidi sasa tusiharibu michezo mbele, tujitahidi kuipata michezo mbele tu tunaishinda ili na sisi tuingie katika hizo mbio.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.